Jambo la kwanza, ni vyema tuendelee kuhimiza maelewano, uvumilivu wa kisiasa na utamaduni wa kuheshimu tofauti za maoni. Naomba nirudie hilo kwamba ni vyema tuendelee kuhimiza maelewano, uvumilivu wa kisiasa na utamaduni wa kuheshimu tofauti za maoni. Kutofautiana kimaoni si uhalifu. Mtu kuwaza hivi kinyume na unavyowaza wewe si dhambi. Dhambi ni kuamini kuwa unachoamini wewe ndio sahihi tu na wanachoamini wenzio sio sahihi, na kwamba anayeamini kinyume na wewe basi huyo zawadi yake ni matusi na kudhalilishwa. Hilo si sawa. Tuheshimiane tu. Anayeamini kuwa Yanga ni timu bora mwache amini hivyo, na yule anayeamini Simba ni timu bora mwache amini hivyo. Muhimu wote tunaamini katika soka. La pili, katika kipindi hiki cha uchaguzi, waandishi wa habari mnapaswa kuwa zaidi ya waandishi wa habari. Mnapaswa kuwa walezi wa habari zinazokwenda kwa watu. Mjue kuwa katika habari hizo taifa letu litabaki aidha moja ama limegawanyika. Tatu, mnatakiwa kuwa walinzi wa kweli, wajenzi wa amani na wachochezi, huku mkiwabaini na kuwawajibisha ninyi kwa ninyi bila kusubiri vyombo vya dola. Ni wajibu wenu vile kuhakikisha kuwa vyombo vya habari vinabaki kuwa kioo safi cha jamii kisicho na doa la uzushi, chuki wala upendeleo. Kazi hii ni yenu waandishi wa habari, na sisi kama serikali ni wajibu wetu kuhakikisha kuwa waandishi wa habari katika kipindi chote cha mchakato wa uchaguzi, moja, wanabaki salama wao pamoja na mali zao. Serikali tutaendelea kulisimamia hili kwa nguvu zetu zote. Tungetamani kuona kila mwandishi wa habari aliye na kalamu yake anaenda uwandani, anarudi nyumbani kwake akiwa na kamera iliyo salama na kalamu yake haijapotea, notebook yake haijachanwa. Tungetamani kumuona kila mwandishi wa habari anarudi nyumbani akiwa salama. Hiyo kazi kupitia vyombo vyetu na jeshi la polisi liko hapa, tutaifanya kwa nguvu zetu zote ili mfanye kazi yenu katika mazingira yaliyo huru. Tutahakikisha kuwa mnakuwa na mazingira salama, huru na rafiki wakati wote mkitekeleza majukumu yenu. Muwe na amani kuwa jeshi la polisi linaendeshwa kwa weledi na mfanye kazi yenu kwa uhuru, huku mkiwa mnajua mko salama chini ya jeshi letu la polisi. Mwisho, niwapongeze sana Tume ya Uchaguzi, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, kwa kazi kubwa wanaendelea kuifanya ya kuandaa uchaguzi huu wa mwaka 2025. Wito wangu kwa waandishi wa habari, kama mna jambo lolote mnalotaka kujua, tume yetu huru ya uchaguzi ipo, ioneni, na tulifanya marekebisho ya sheria ili iwe huru, isingiliwe na mtu. Ifuateni mkapate taarifa badala ya kusubiri taarifa kutoka kwa watu wenye maoni yao dhidi ya tume hiyo. Matarajio yetu kuwa tume itaendelea kushirikiana ninyi vyombo vya habari kwa karibu sana, kuhakikisha kuwa wananchi wanapata taarifa sahihi kuhusu taratibu zote za uchaguzi na wito wa kujitokeza wakati wa mikutano ya kampeni, wakati wa kupiga kura na mwisho wakati wa kutangaza washindi. Ushirikiano huu utakuwa nguzo muhimu sana ya kuimarisha imani ya wananchi kwenye mchakato mzima wa uchaguzi. Na kwa kweli Mheshimiwa Rais angependa kuona mchakato wa uchaguzi wa mwaka huu unakuwa shwari, wa amani na ambao integrity yake mtaiona toka kwenye mchakato huu itakuwa ya haki kabisa kwa kila mtu atakayeshiriki. Sasa kwa sababu mmenipa kazi ya kufungua mkutano huu, niseme kwamba nimefurahi mno leo kuja kushiriki pamoja na ninyi. Nimefurahi sana, nimepata bahati ya kuja kukutana kwenye mkutano ambao una mchanganyiko mzuri sana, waandishi wa habari, wale wanaotoa habari kwa wananchi na wale wanaowalinda raia na mali zao. Sasa mwaka huu jamani, kazi yenu ni moja kubwa sana, kwamba kila mtu apate haki ya kusikilizwa, mawazo yasikilizwe. Hata mtu kama anasema jambo ambalo wewe hulipendi, katika hilo moja kuna kizuri kidogo, chukua hicho, jifunze. Tuvumiliane. Uchaguzi ni mchakato tena wa muda mfupi sana. Baada ya Oktoba hatutazungumza uchaguzi, kutakuwa na serikali ambayo ina wajibu wa kutekeleza mambo iliyoahidi wakati wa kampeni. Basi tukio hili la uchaguzi la muda mfupi lifanyike kwa amani, na ninyi wenyewe ndio mtakuwa mawakala wa kwanza wa kuhimiza amani wakati wa uchaguzi. Baada ya kusema hayo mengi, Na kwa sababu najua mna kiu ya kusikiliza mada kutoka kwa wasemaji, basi sije nikajikuta naomba kura kwa sababu mwaka huu na wenyewe haueleweki. Niwatakieni mkutano mwema, muwasikilize sana watoa mada,